Mambo vipi? Kwa majina anaitwa Monsuly. Pale Instagram napatikana kama Monsuly, pale TikTok napatikana kama Monsuly, na pale YouTube napatikana kama Monsuly. Sasa kwa siku ya leo bwana, naomba nielezee sababu kwa nini wanaume wengi hawatamani kuona wanawake zao wakifanya kazi. Naomba nikuletee sababu kuu tatu ambazo zinapelekea kwa nini wanaume wengi sana katika ulimwengu huu hawatamani wanawake zao kuwa na kazi nzuri, kuwa na kazi kubwa, kuwa na kazi ambazo mtu mwingine akiziona atasema yes, anafanya kazi yule mwanamke. Wengi. Sababu kuu ni nini? Usisahau kusubscribe hapo chini katika we mtu wangu wa YouTube. Kama unapenda content zangu, unapenda mafunzo yangu, basi hapo chini kuna alama ya subscribe, hiyo unaweza ukaigusa, pia ukabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata update mpya kila siku na kila saa. Kila siku nitakuwa nakuletea video mbalimbali katika YouTube channel yangu ya Monsuly. Pia usichelewe, kwa pale TikTok unaweza kunifollow as Monsuly na pale IG unaweza kunifollow kama Monsuly. Kote huko napatikana kwa jina la Monsuly, inatosha. Yes. Sasa naomba nikupe sababu kuu tatu ambazo wanaume wengi hawatamani wanawake zao wafanye kazi. Yaani hizi ni sababu ambazo wanaume, yani mwanaume kama mwanaume atamani kuona mwanamke wake akifanya kazi. Sababu kuu ni nini? Na kwa nini wanaume hawapendi kuona wanawake zao wakifanya kazi? Hii nadhani ni kama sheria kwa kila mwanaume. Yeah. Mwanaume anaweza kukuruhusu mwanamke uendelee kufanya kazi kama amekukuta upo unafanya kazi. Cha kwanza hicho. Mwanaume anaweza kukuruhusu ufanye kazi akawa na amani kabisa kama ameanzisha mahusiano na wewe ukiwa tayari unafanya kazi zako, yani shughuli zako za kukuingizia kipato. Lakini hii inakuwaga ngumu au tofauti sana kwa wanawake ambao wanaishi katika mahusiano alafu baadaye inapotokea swala la kazi unakuta mwanaume ananuna, mwanaume anajisikia vibaya, anahisi kama atampoteza mwanamke wake. Of course, kwa sababu mwanaume anafahamu kuwa kiburi kikubwa cha mwanamke ni kuto, yani anapopata kile kitu kikubwa yani ambacho kitu kinaweza kumnunulia labda, yani mfano katika swala la kazi. Hii sababu ya kwanza kabisa naomba niweke. Sababu ya kwanza ni kwamba mwanaume anaamini kuwa una uwezo wa kubadilika kwa asilimia zote sana. Sana. Mwanaume anapenda kuheshimiwa. Kiburi cha pesa kwa mwanamke ni kikubwa sana kuliko mapenzi yake. Hiyo iko wazi. Kwa kila mwanamke, kiburi cha pesa kwa mwanamke ni kikubwa sana kuliko mapenzi yake kwa mwanaume. Na kama unavyojua dada zetu wengi, watu unakuta wamezaliwa katika maisha ya chini, pesa ni za ukubwani, ndio ameanza kupata 1 2, shilingi 200, 300. So akianza kuingiza kipato, mwanamke akianza kuingiza kipato, anakuwa na connection ya kukutana na watu wengi sana, anakutana na wanaume wengi sana. Hiyo ndio nafasi pekee ambayo mwanaume wake anaamini kuwa mwanamke wangu ana uwezo wa kunichiti na mwanamke wangu ana uwezo wa kufanya mapenzi, au anaweza hata kanidanganya kuhusu kazi, kumbe yupo kwa mwanaume mwingine. Naomba nielezee kuhusu kuchiti pamoja na kusaliti. Usaliti na kuchiti ni vitu viwili tofauti. Kuchiti ni kufanya kitu cha uongo. Yani umefanya kitu cha uongo, udanganyifu fulani hivi. Hiyo ndo maana ya kuchiti. Lakini usaliti ni kwamba umekataa, yani maana ya usaliti ni kwamba umekataa maagano au mipango ambayo tumeiweka mimi na wewe. Labda mimi na wewe tumeongea kwa tukutane saa 4, lakini kwenye 1 na 2 ukaniangusha, hatujakutana mimi na wewe. Hapo nakuwa umenisaliti, yani umesaliti ule muda ambao tulipanga, umesaliti mawasiliano ambayo tuliyaweka kati yangu mimi na wewe. So huo ni utofauti. Na ndio maana ukitaka kujua yani kusaliti, yani usaliti sio kuchiti. Mtu anaweza akakusaliti lakini sio kama amekuchiti. Na ndio maana tukija katika vitabu vya dini pale tunaona kuwa Yuda alimsaliti Yesu. Kumsaliti Yesu sio kama eti alimchiti au alikutana naye hivi na hivi, kitofauti kama inavyochukuliwa katika ufahamu wa sasa hivi wa sisi vijana wengi kwamba eti usaliti basi ni kuchiti. Lakini kuna kitu kinaitwa usaliti afu kuna kitu kinaitwa kuchiti. Usaliti ni kama nilivyosema, ni kwenda nyuma au yani umekiuka mipango, mikakati ambayo tumeiweka mimi na wewe. Lakini kuchiti ni kwamba umefanya jambo la uongo kuwa mimi bwana, mimi ni mpenzi wako, si ndio? Tumelala kwangu, umefanya nini, lakini imetokea sasa kwa kesho Umekutana kimwili labda na mwanaume mwingine, au mwanaume umekutana kimwili na mwanamke mwingine. Hilo ni jambo la uongo katika mahusiano. Mahusiano siku zote hayahitaji issue za kuchiti. Umeona? Kwa sababu mtu unapokuwa unamchiti, umefanya jambo la uongo kuwa bwana, tumekubaliana mimi na wewe ni wapenzi. Mwili wako mimi ndo naruhusiwa kuona, na wewe mwili wako, mwili wangu unaruhusiwa wewe kuona. So inapotokea kuwa mtu mwingine ameuona mwili wako au mwili wangu, basi hilo ni jambo la uongo katika ahadi ambayo sisi mimi na yeye tumeiweka ni ya uongo. Huo ni uongo mkubwa sana. So mwanaume anachukulia kuwa mwanamke wake akiwa anafanya kazi, narudi katika point, mwanamke wake akiwa anafanya kazi, basi mwanamke anaweza kuwa na kiburi, mwanamke anaweza kuwa na dharau kubwa. Hiyo ni sorry. Kwa hiyo wanaume wengi wanaamini kuwa mwanamke akianza kazi ya kumuingizia kipato, kitu kikubwa ambacho mwanaume anaweza kukivuna kwa mwanamke huyo ni dharau tu. Hiyo ni jambo la kwanza kabisa. Na jambo la pili ni kwamba mabadiliko ya mwanamke ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano yanaanzaga pale mwanamke anapoanza kazi. So mwanaume anaamini kuwa huyu bwana ameanza kazi, sasa hivi ndio vihela anapata pata. Mwanaume anajua kabisa bwana, mwanamke wangu maisha yake bwana hajai kufanya kazi wala hajawa na ratiba za kuingiza pesa. So anapokuwa katika mahusiano mwanamke, kunakuwa kuna vile viruti, labda anaenda kazini hivi anachelewa kurudi, ile inampelekea kumtengenezea moment mbaya kidogo mwanaume kwa kuamini kuwa huyu bwana anasingizia kazi, anafanya machafu yake katika mgongo au katika kivuli cha kuwa mimi nafanya kazi. So hiyo ni sababu nyingine mwanaume kwa nini apende mwanamke wake afanye kazi. Kuna watu walianzishaga zile katiba zao binafsi kuwa, nadhani ni watu wa Zanzibar sijui, I think nishai kusikiaga hivyo kuwa kila kitu mwanamke analetewa ndani, hamna kutoka, hamna kufanyaje, wewe kaa ndani, mimi nimekuoa. Kila kitu nitafanyaje, nitakitengeneza, nitakiweka ndani. Kwa baadhi ya watu ambao kidogo maisha yao yamenyanyuka. Na hiyo yote ni kwa sababu wanaamini kuwa mwanamke akipewa nafasi tu, hiyo ni siri ya mwanaume. Mwanaume anajua kabisa kuwa mwanamke anahitaji uangalizi, mwanamke anahitaji yani kila muda jicho la mwanaume lile linamwangalia. Mwanamke yoyote, hata mwanamke wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi hapo, yani ni kwamba ambaye unanitazama, yani ni kwamba unaamini kuwa yani mwanaume anaamini kuwa kila muda inabidi akuangalie. Mwanamke ukimpa nafasi tu ukaangalia pembeni, mwanamke ndiyo nafasi kubwa ambayo yeye anaweza kuchiti. Na ndio maana unakuta wanawake wengi sana waga wanachiti wanaume zao anapokuwa ana ugomvi na mwanaume wake ambaye yeye yupo naye. So inapotokea ugomvi na mwanaume umeshindwa kusuluhisha ule ugomvi, basi mwanamke ana uwezo wa kukuchiti kwa rahisi sana. Tukijaribu kuangalia hapa katika swala la uhuru, mwanamke ukimpa uhuru, wanawake wengi, wanawake karibia wote, ukimpa uhuru mwanamke lazima azingue. Yaani mwanamke ukimpa uhuru lazima azingue. Na ndio maana tukija katika vitabu vya dini katika swala la imani, kama unakumbuka katika bustani ya Edeni, kulikuwa kuna bustani nyingi sana pale katika ile bustani ya Edeni. Kulikuwa kuna Adam pamoja na Eva. Lakini Adam alivyotoka kidogo tu na kumwacha Eva peke yake, nyoka akapata nafasi ya kumshawishi Eva na kwenda katika mti ule wa mtunda, alafu akala. So mwanamke kikubwa ambacho anakitaka, anahitaji uangalizi. Yani mwanamke anahitaji uangalizi, anahitaji kuangaliwa, mwanamke anahitaji company. Unajua, akipata hivyo vitu kadhaa tu, akipata company na uangalizi, yani mtu ambaye ana uwezo wa kumsemesha kila muda, kumuongelesha, hakikisha mwanamke wako usimpe nafasi. Ukifanya hivyo kidogo inaweza kupelekea ukapunguza swala la kuchiti, usaliti kwa mwanamke wako. So una uwezo mwanaume wewe ukasema, of course mwanamke wangu umeanza kazi, mimi nakuombea Mungu akubariki, fanya kazi zako kwa bidii, lakini inapotokea swala la heshima yangu ndani ya nyumba naomba iwepo kuwa bwana nyumbani saa ngapi wewe umerudi, mikakati ya kazi inafahamika. Kuna wanaume ambao wanawapa uhuru vizuri tu wanawake zao na wanawake hawachiti, lakini wanawake wengi ambao wamepatia pesa ukubwani, yani anapopata nafasi ya kufanya kazi ndipo anapopata nafasi ya kufanya mambo yake mengine. Huyo ni mwanamke. Hiyo ni sababu ya pili nimeiunganisha humu humu katika mada. Na sababu ya tatu ni kwamba mwanaume anaamini kuwa mwanamke anapoanzisha kazi ya kwa, anapojishughulisha na kazi ya kumuingizia kipato, mwanamke akili yake inakuwa busy. Mwanaume anapenda ile kuulizwa umerudi, umeamkaje, umeshindaje, umefanyaje. Mwanaume ndo huwaga anapenda hiyo. So Mwanamke naye anapokuwa mind yake kuwa inawaza, ina mindset yake inawaza issue za kazi, inawaza nini, kile kitu waga mwanaume kinamkata. Na ndio maana wanaume wengi sana waga wapendi kuona wanawake zao wakifanya kazi. Katika YouTube unapatikana kama Monsuly, pale TikTok unapatikana kama Monsuly, pale Instagram pia napatikana kama Monsuly. Usisahau wala usihangaike kutoka katika hichi kipindi. Kila siku nakuwa nakuletea madini mapya mapya mapya. Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hizo ni siku ambazo unatakiwa kutembelea katika YouTube channel yangu ili mradi upate chochote kitu kutoka kwa rafiki yako kipenzi ambaye anaitwa Monsuly. Yeah, of course. Asante sana kwa kunitazama. Basi usisahau kusubscribe hapo chini, pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zangu mbalimbali. Asante, bye bye. Mr. Fine.